Kusoma nchi nyingine, na wakienda kusoma nchi nyingine ndo hapo sasa mambo yanatokea, wanakuwa wana interact. Kawaida kila wakipata award wanakuwa ni 10 kutoka kila nchi. Sasa wanafunzi 10 kutoka kila nchi wakikutania kwenye chuo kikuu kimoja, yani wanaanza sasa kusambaza ile utamaduni wa kwao, na hiyo ikiingiliana ndo inatokea sasa integration. Wengine wengi huwa wanabadilika kabisa, kama mtu ametoka sijui nchi kama Uganda au nchi kama Burundi, anakuja kusoma hapa Tanzania, hajajua neno lolote la Kiswahili. Wakati anatoka, yani anaelewa Kiswahili kabisa, yani anakuwa ni mtu ambaye anaelewa integration ni nini, Afrika Mashariki ni nini, na hawa hawa ndo viongozi wa kesho. Kwa hiyo hii program inakuwa ikiandaa viongozi ambao wanaelewa ni nini Afrika Mashariki, ni nini muungano. Tumepata funding kutoka KfW, hiyo ni shirika, ni benki ya Germany. Na kwa mwanzo tulipata scholarship ili kuaward awamu tatu. Kwa hiyo tulianza mwaka wa 2020, awamu ya kwanza ikaenda, induction workshop ilitokea Uganda, tuka award awamu ya pili, ndo hii induction workshop inatokea hapa Dar es Salaam, na awamu ya tatu tume award, wameenda kusoma, lakini hatujafanya hii induction workshop, wameenda kusoma. Kwa hiyo yani kawaida ilikuwa ifanyike wakianza au wakimaliza mwaka mmoja. COVID sasa ndo kaharibu mambo. Kwa hiyo we can expect induction workshop ya awamu ya tatu kutokea kama mwaka kesho.
Katika mpango huu Tanzania inanufaika kwamba zinapotangazwa nafasi hizi na vijana wetu wa Kitanzania wanaomba nafasi hizo na wanachaguliwa, na mpaka sasa hivi kama ambavyo tumemsikia katibu mtendaji akieleza, zaidi ya wanafunzi 180 wamefaidika. Sasa kila nchi imepata nafasi 30. Kwa hiyo na sisi tuna vijana 30 ambao mpaka sasa wamefaidika na fursa hii ya kupata scholarship za kusoma katika nchi za East Africa wakiwa wamefadhiliwa na KfW. Mpango huu bado unaendelea kama ambavyo umesikia. Kwa hiyo tutaendelea kupata nafasi nyingi kwa ajili ya vijana wetu hao katika level mbalimbali, lakini zaidi ni katika masters program. Wito wangu ni kwamba tusione aibu kutumia fursa zilizopo. Kuna fursa nyingi katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, hususan katika biashara. Sasa hivi kama mnavyojua, tupo katika Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo tunazalisha vitu vingi na masoko yapo. Humu humu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tunaweza tukauziana bidhaa zetu. Kwa hiyo bidhaa zetu zinatengenezwa za naweza nikasema za viwango vizuri, na tuna bidhaa zingine ambazo katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki hakuna. Kwa hiyo sisi hizo ni fursa za kuweza kuzitumia na kuuza bidhaa katika nchi hizo. Kwa hiyo tuchangamkie hizo fursa, tusione aibu au tusisite, na kwa sababu kama ambavyo mmekuwa mkisikia, tumekuwa tukiondoa pia vikwazo mbalimbali ambavyo vilikuwa vinakwaza ufanyaji wa biashara kati ya nchi na nchi. Sasa hivyo vikwazo vinaondolewa na vingine ambavyo vitajitokeza vitashughulikiwa na vitaondolewa. Hivyo basi ni fursa nzuri na tuitumie.
Hii scholarship iko na muhimu kamili, na muhimu huyu ni kwa sababu italete utengamano wa kutosha kwa watu wa kutoka jumuiya ya Mashariki. Na unaona wanakuja wakiwa wanafunzi wadogo, wataweza kujumuika na wengine rahisi. Kama umetoka Kenya, umeenda kule Uganda, umeenda kule Tanzania, umeenda kule Burundi, Rwanda Umeona sasa Democratic Republic of Congo, hao wote wataweza kujumuika pamoja. Ndio sasa ile changamoto iko inakuwa maneno tupu ya kusema tuko East African Community, lakini bado hatuoni ile matunda yake. Hii ni njia moja ya hii mbegu inapandwa kwa hii mpango itatoa matunda yake na mazao mazuri siku za usoni.